VETA tunaipenda mama, VETA kweli ni moto moto, ni mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, ni mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, inasimamia na inatoa mafunzo ya ufundi nchini, inasimamia na inatoa mafunzo ya ufundi nchini.
Aha, iyo, mama, sema, aha, iyo, mama, sema.
VETA, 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 VETA.
VETA inawaandaa vijana wa Tanzania pia na watu wazima wawe mafundi stadi,
Ujuzi upatikanao VETA unakuwezesha kuajiriwa
au unaweza
kujiajiri mwenyewe kitaifa na kimataifa.
kwani VETA mama
Mama, chimbuko la ujuzi.
Ujuzi ni maisha.
Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, kwa lengo la kukuhabarisha kuhusu fursa na manufaa ya mafunzo ya ufundi stadi kwa maendeleo yako na ya nchi kiuchumi. Vile vile kupitia kipindi hiki utaona mifano hai na kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa kupitia ufundi stadi. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaelezea jitihada zinazofanywa na VETA kuwezesha wananchi kushiriki kwenye uchumi wa viwanda. Ungana nami msimulizi wako David Edward. Karibu tuwe pamoja. Mwelekeo wa nchi yetu sasa ni ujenzi wa uchumi wa viwanda. Wakati serikali ikiendelea kuwekeza na kutekeleza mikakati na mazingira wezeshi kwa ajili ya uwekezaji na uendelezaji viwanda, mwitikio na hamasa miongoni mwa wananchi kuunga mkono juhudi hizo imeendelea kukua. Wapo wanaoanzisha viwanda vidogo vidogo ama miradi mingine inayolenga kuchangia katika maendeleo ya viwanda. Katika eneo la ufundi stadi, licha ya VETA kuongeza na jitihada za kupanua utoaji wa mafunzo hayo muhimu kwa ajili ya uanzishwaji viwanda, walimu, wanafunzi na wahitimu wa ufundi stadi wameelekeza mawazo na nguvu zaidi katika kubuni mashine na teknolojia rahisi na nyepesi kwa ajili ya kusaidia uanzishwaji na uendelezaji wa viwanda vidogo vidogo. Miongoni mwa teknolojia hizo ni zile za viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo. Mfano mahususi ni ubunifu wa mashine za kuongeza thamani kwenye zao la karanga, ubunifu ambao umefanywa na walimu wa VETA Pwani, Dar es Salaam na Morogoro.
Hapa nimekuja na ubunifu mwingine wa mashine ya kubangua karanga au mashine ya kumenya karanga ambayo inatumia mkono au nguvu ya binadamu, haihitaji umeme wala solar power. Na mashine hii inaweza kumenya karanga vizuri bila kuzivunja vunja, ina uwezo wa kumenya karanga debe moja ndani ya dakika 10. Saa moja unaweza kumenya karanga gunia zima. Baada ya kuvuna karanga, katika kumenya kwake inachukua muda mrefu ile kumenya kwa mkono au wale wanaotumia kupiga zinavunjika sana. Nikafikiria nikaona nitafute kifaa kingine ambacho kinaweza kikamenya karanga kwa urahisi sana na kwa haraka pia bila kuvunja vunja. Hii kinachofanyika, nimeseti ukubwa wa karanga, yani inategemea ukubwa wa karanga. Kama zitakuwa nene sana, ina maana hii hendo yetu tutaipandisha juu kidogo ili karanga zisiminywe sana, na ikiwa ndogo ndogo pia hendo yetu tunaweza kuishusha chini kidogo ili iweze kumenya vizuri bila kuvunja vunja.
Mwaka huu tumekuja na mashine ya kukaanga karanga. Mashine hii ina uwezo wa kukaanga kilo 5 kwa mara moja, lakini vile vile inaweza ikakaanga hata chini ya kilo 5. Na ni mashine ambayo inatumia umeme, na karanga utakayokaanga hapa kama ni kilo 5 inachukua muda wa dakika 40 mpaka 45. Na karanga inatoka hapa inatoka ikiwa ni nzuri kabisa kama ile ambayo ilikuwa imekaangwa kwenye mfumo wa kawaida tuliouzoea wa kutumia majiko haya ya mkaa. Kwa nini tumefikia tunatengeneza mashine hii ya umeme kwa ajili ya kukaangia karanga? Ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata kitu ambacho kiko salama, kwa sababu sasa hivi uchafuzi wa mazingira umeshakuwa mkubwa. Watu wanatumia mchanga ambao umechanganywa, unakuta umechanganyika na material au Pollutions mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha madhara kwa binadamu. Lakini sasa kuweza kuovercome hiyo, basi kwa kutumia mashine hii tunaweza mtu atakaye kwenda kutumia karanga zile zinakuwa ziko katika hali ya usalama na ni safi kabisa. Mashine hii inatumia umeme chini ya uniti moja. Kwa hiyo mtu anapotumia, sio kwamba ni kitu ambacho watu wengi wanasema kitu umeme kinatumia umeme mwingi, kwa hiyo unakuta watu wengine wanaogopa kutumia vitu vya umeme. Hapana, utapata kitu chako kizuri lakini ambacho kimetumia umeme mdogo.
Hapa kuna mashine hii ya kusaga karanga kwa ajili ya kutupatia peanut butter. Mashine hii imegunduliwa na Mr. Frederick Notre Uliki, lakini pia mashine hii imetengenezwa VETA Kihonda Morogoro. Mashine hii kwa jina la kitaalamu inaitwa Kilasendo na ina uwezo wa kutuzalishia kilo 20 ya siagi kwa saa moja, ambapo utakuwa umeweza kutumia unit moja tu ya umeme. Lakini pia manufaa ya mashine hii imelenga kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo wale ambao wanazalisha siagi, hasa wakina mama ambao wanatumia blender zao nyumbani zile za juice kuweza kuzalisha siagi. Kwa mashine hii itawarahisisha kuweza kuzalisha siagi yao kwa urahisi zaidi na ikiwa bora zaidi. Lakini pia imelenga kukuza thamani katika zao la karanga, lakini pia ongezeko la viwanda nchini. Baada ya kuona kuna changamoto ya upatikanaji wa siagi iliyokuwa bora katika soko, ndipo mwalimu alipata idea ya kutengeneza hii biashara. Kwa saa inaweza kutuzalishia kilo 20 ambapo itakuwa imetumia unit moja tu ya umeme, lakini kwa siku nzima inaweza kuzalisha kilo 200 ya siagi. Ni mashine ambayo inatumia umeme wa kawaida tu wa majumbani, sio umeme ule mkubwa wa viwandani, umeme wa kawaida.
Walimu wa VETA Songea na VETA Moshi wao wamebuni mashine za kusaidia kuongeza mnyororo wa thamani kwa mazao kama tangawizi, mihogo na viazi kwa kukatakata na kukausha kabla ya kusaga na kupata unga.
Naitwa Mwalimu John Nathan, natokea Chuo cha Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA Moshi. Nimekuja na mashine ya kuchakata viazi mbatata pamoja na tangawizi. Mashine hii inaweza kutumika kukatakata tangawizi katika vipande vidogo vidogo ama kukata vipande vidogo vyembamba vya viazi kwa ajili ya kurosti na kutumia kama chakula. Mashine hii niliibuni baada ya kuona changamoto ya baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanafanya biashara ya kuchakata tangawizi, wanakata kwa mikono na inawachukua muda mrefu kuanika na kusaga baadaye kupata unga wa tangawizi. Kwa hivyo niliamua kubuni mashine ambayo ina uwezo wa kukatakata tangawizi kwa muda mfupi katika vipande vyembamba ili kuweza kuviruhusu vikauke kwa haraka na baadaye viweze kuanikwa na kusagwa ili kwa ajili ya matumizi. Lakini mashine hii pia ina uwezo wa kukatakata viazi kama nilivyosema awali katika vipande vidogo vidogo ambavyo wanaviita clips. Vipande hivi baada ya kukatwa vinaweza vikakaangwa na mafuta ama kurostiwa na kupakiwa kwenye mifuko maalum tayari kwa matumizi ya chakula. Lakini pia kwa wale wakulima wa mihogo, pia mashine hii pia inawafaa katika kukatakata mihogo iliyotoka shambani kwa ajili ya kupunguza unene wa muhogo ili kuweza kuanika na ukauke kwa haraka. Wakulima nawaambia kwamba VETA pamoja na kutoa mafunzo, VETA pia inabuni mashine mbalimbali ambazo zinatoa suluhisho kwa changamoto za wakulima. Wasisite wakiwa na changamoto yoyote katika aina yoyote ya mazao kutuona ili tuweze kuwatatulia mahitaji yao kwa kutumia taaluma zetu. Mashine hii imetengenezwa kwa matirio maalum ya stainless steel ambayo yanalinda afya ya mlaji. Kwa hivyo haitaruhusu kupata kutu ama kushikamana na bakteria wa aina yoyote. Na pia matirio haya yanaruhusu kusafishika kwa mashine kwa haraka sana, Lakini pia yanadumu kwa muda mrefu ukilinganisha na matirio mengine. Mashine yetu ina uwezo wa kuzalisha kilo 80 kwa lisaa.
Ubunifu wangu hapa ni mashine ya kukaushia vyakula mbalimbali. Na chanzo cha ubunifu huu ni kutokana na changamoto wanazopata wakulima, wale ambao wanapata mavuno kipindi cha mvua, hasa kipindi cha mwezi wa 12 ambapo mara nyingi kutakuwa kuna mazao mengi hasa ya matunda, huwa kuna changamoto jinsi ya kuhifadhi hayo matunda. Kwa hiyo nimebuni mashine hii kwa ajili ya kuhifadhi hayo matunda pamoja na vyakula vingine. Hii mashine iliyopo mbele ni mashine ndogo ambayo inaweza kuchukua kilo 60 kwa wakati mmoja na inaweza kukausha matunda yote ikiwemo mananasi, maembe pamoja na mboga za majani, vile vile viazi, karoti, mihogo na kadhalika. Ubunifu kwa mkulima unamuongezea tija kwa kuwa ataweza kuhifadhi mazao yake yakiwa yamekauka kwa muda mrefu. Kwa mfano matunda kama maembe anaweza kakausha ikakaa kwa muda miezi 3. Kwa hiyo kwa mkulima hiyo ni faida, anaweza kauza baadaye na kupata na kumuingizia kipato cha kwake mwenyewe. Hii mashine nimeshajaribisha hapa Dar es Salaam, kuna watu ambao niliwauzia na wanasifia sana, ni matokeo mazuri. Vile vile nishauza kule Ziwa Nyasa kule wameitumia, lakini wao walitumia sasa kwenye kukausha dagaa. Songea penyewe walishaitumia kukaushia maembe. Kwa hiyo wanasema ni mashine nzuri ambayo inafaa katika kuongeza kipato chao. Matumizi ya umeme sio mabaya sana. Kwa mfano ukitaka kukausha tangawizi kilo 60 utatumia uniti 16 ambazo ni karibu shilingi, haizidi shilingi 5000. Kwa hiyo matumizi sio mabaya sana, ni ya kawaida tu. Ushauri wangu kwa wakulima ni kwamba wajitahidi kujifunza mbinu mpya ya kukausha hivi vyakula ili waweze kupata tija. Kwa upande wangu nategemea kutengeneza mashine kubwa zaidi angalau ambayo itaweza kukausha angalau tani 1 na kuendelea. Huku ndani nimeweka mbegu za maboga ambazo zinakauka ili ziweze kusagwa ili upatikane unga wake. Vile vile nimeweka tangawizi ambazo zimeshakauka tayari kwa kwenda kusagwa ili kupata kuongeza thamani ya tangawizi. Vile vile tulisaga, tumekausha aloe vera kwa ajili ya kusaga ili tupate unga wake. Vile vile tumeweza kukausha ndizi kama unavyoona tayari kwa kuongeza thamani ya ndizi na kuhifadhi.
Mwalimu Athman Ubaya wa VETA Dar es Salaam, yeye amebuni mashine kwa ajili ya kujaza katika vifungashio bidhaa mbalimbali zenye asili ya ungaunga.
Hapa mbele yenu kuna mashine nimeitengeneza ambayo ina uwezo wa kupaki au kujaza kuanzia gramu 25 hadi kilo 1. Yenyewe inajaza bidhaa za unga kama vile unga lishe, viungo vya pilau, vya chai, unga wa ngano, unga wa sembe au hata zile mbolea zinajazwa katika kilo moja moja. Na kitu ambacho kilichonisukuma kutengeneza hii mashine kwamba tumegundua kama Tanzania watu wengi wana bidhaa, wanazalisha bidhaa za aina mbalimbali. Wana mashine za kusaga, wana mashine za kukaushia, wana vibebesheo vizuri, ila changamoto inasababisha sehemu moja tu kwamba wengi wanatumia mikono katika kupaki vifaa vyao, kujaza katika vibebesheo. Na hapo sehemu muhimu ndipo hawa hawatumii mashine maalum, na ndio maana bidhaa nyingi na ubora zinafanya zinapungua. Lakini mashine hii ina uwezo gani? Mashine hii ina uwezo wa kujaza kwa muda mfupi na kwa kipimo maalum. Yenyewe inaweza kujaza vikopo vya gramu 125 kwa vikopo 500 kwa lisali moja. Inafanyaje kazi? Humu ndani kuna sehemu ya kuseti. Inaanzia namba 0 hadi 60. Yenyewe inasimama kulingana na hizo grams. Kwa mfano kama hapa nimeweka grams nimeweka nini namba 39 ambao huku kwa equivalent sawa sawa na gramu 107. Kwa hiyo inafanyaje kazi? Ukishaseti tayari hapo unabonyeza, itaanza kujaza. Ikishafika hiyo gramu 107 inakata. Unaweka nyingine. Kama unavyoona hapo inakata. Na vile vile una uwezo wa kupunguza. Kwa mfano hapa nimejaza hizi ni gramu 107, hata nikapunguza ikawa nusu yake. Naingia humu ndani napunguza.
Nikibonyeza hapa nadhani kama unavyoona. Kwa hiyo hii ukiseti kipimo itakuwa inajaza kwa ujazo huo huo, na inaweza kujaza vikopo 500 kwa lisali moja. Umuhimu wa mashine hii kwa mkulima mfanyabiashara, cha kwanza inaokoa muda. Cha pili ambao ni muhimu sana ni afya. Kwa mfano wanaozalisha viungo kama hivi, huwaga wanakuwa na beseni, wanajaza kama kilo 10 au kilo 5, wanaanza kujaza kwa mkono. Kwa mfano kama viungo vya pilau vyenyewe ukijaza kwa mkono kwanza vina tabia kupoteza ubora, kwa sababu inakuwa hewa inaingia. Mtu anakuwa na beseni kama hili, amejaza viungo vyake humu, alafu anachukua mwiko anachota anajaza, alafu hapo kuna kupima na mzani. Kwa unakuta hapa hewa inavyoingia vile viungo vinapoteza ubora wake. Ndio maana mnasemaje viungo faba nimenunua havina hata harufu, kumbe ubora unapotea katika kupaki. Lakini mashine hii hapa kama amesaga vizuri, amechanganya michanganyiko yake, anaingiza humu ndani, anafunika, ina maana inakuwa harufu ifanyaje? Haiingii. Na hii mashine kama unavyoiona hapa ina uwezo wa kujaza kilo 25 ya bidhaa yako, aidha iwe ungalishe au viungo, lakini inaweza kujaza katika vikopo kuanzia gramu 25 hadi kilo 1.
Kabla ya kuendelea zaidi, tupate ujumbe.
Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA inawatangazia wananchi wote kuwa fomu za maombi ya mafunzo ya ufundi stadi ya mwaka mmoja hadi miaka mitatu katika vyuo vya VETA kwa mwaka 2022 zimeanza kutolewa. Fomu zinapatikana katika vyuo vyote vya VETA nchini na kwenye tovuti ya VETA www.veta.go.tz kuanzia tarehe 2 Agosti hadi 15 Septemba 2021. Karibu ujiunge na mafunzo ya ufundi stadi. Kwa mawasiliano barua pepe info@veta.go.tz, simu 0755 267 489. Tangazo hili limetolewa na Mkurugenzi Mkuu, Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA.
Wahitimu wa ufundi stadi nao wana mwamko na hamasa ya kushiriki kwenye uchumi wa viwanda kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo na miradi inayowezesha kujiajiri na hasa kuajiri wengine.
Kwa majina naitwa Clinton Joseph, ni mhitimu wa mafunzo ya ufundi VETA Babati Manyara. Nilisoma fani ya agromechanics. Kwa leo nimewaletea mashine ya kutengeneza mifuko ya karatasi, na mpaka nimeanza nimefikia wazo la kutengeneza mifuko ya karatasi. Niliona kuna fursa. Kipindi kile serikali imezuia mifuko ya plastiki, nikaona kuna fursa kutengeneza mashine sasa kwa ajili ya kutengeneza mifuko mbadala ambayo itakuwa ni rafiki kwa mazingira. Na leo nimewaletea mashine hii, ina uwezo wa kutengeneza mifuko ya aina tatu, ya kilo 2, ya kilo 1, ya nusu na hata bahasha za A4, A3 pamoja na zile nyingine ndogo ndogo. Ina uwezo huu wa kutengeneza na inatengeneza mifuko 8,000 kwa siku. Na ulaji wake wa umeme inatumia volti 19 DC. Niliona kuna fursa katika mifuko, na kwa mara ya kwanza mimi nilianza kutengeneza kwa mikono, na ikafika mahali nikaona ninashindwa kulihudumia soko langu. Sasa nikawaza, nikakaa chini nikawaza nawezaje kutengeneza kitu, naweza kutengeneza kitu gani ambacho kinaweza kanisababishia nikazalisha mifuko mingi kwa urahisi, pia inaweza ikanisaidia nikafikia soko langu na nikalihudumia soko langu kwa urahisi na kuniongezea mimi kipato pia zaidi. Kwa hiyo nikawakaa nikawaza, nikatengeneza mashine, nikapata wazo wa kutengeneza mashine ya kutengeneza mifuko ya karatasi ambayo itanifanikishia mimi kufanya kazi hiyo kwa uwepesi zaidi. Kwa hii mashine ina uwezo wa kutengeneza mifuko 8,000 kwa siku. Mifuko 8,000 kwa siku ya aina moja. Kama ni ya kilo 2 utaseti kilo 2 na itakuzalishia mifuko 8,000, na ina uwezo wa kuweka gundi yenyewe pamoja na kukatakata size za mifuko aina yote. Na ukiweka pale utaseti tu kulingana na size ambayo unaitaka. Kama ni wa kilo 2 utaseti kilo 2 na itakatia pisi za kilo 2 kilo 2, kama ni kilo 1 hivyo hivyo.
Majina anaitwa John Richard Moshi, ni mhitimu wa VETA mwaka 2015. Nimesomea kozi za aina mbili, Na mambo ya electronics na carpenter. Kwa sasa nimejiajiri mwenyewe tangu nimemaliza. Kuna baadhi ya kazi ambazo ninafanya ambazo ndio hizi mnazoziona hapo. Kuna saa zinaundwa na kuna taa kwa kitengo cha electronics ambazo ni hizo na zile za kutundika pale mnaziona. Na kwa sasa hivi ninafanya pia mafunzo kwa watoto wadogo. Yaani watoto wa shule za msingi wakiwa wamefunga shule wote huwa wanakuja pale nyumbani kwenye workshop yangu kupata mafunzo. Na wengi wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumekuja hapa kuonyesha baadhi ya kazi ninazofanya. Na VETA pia ukiona wenzangu pia hapa wanafunzi na wahitimu wengine na walimu wetu ambao tuko nao hapa. Kwa hapa nimekuja na saa na taa, kazi kubwa nafanya. Katika uchambuzi ukiangalia mtaani tumejaza bidhaa zinazotoka nje ya nchi. Unaona? Saa nyingi zinazotoka nje ya nchi ni za China, alafu pia sio mbao kama hii halisia.
Kwa majina naitwa Amina Rashid Mirambo, ni mhitimu wa mafunzo ya ufundi wa simu katika chuo cha ufundi stadi VETA Kipawa. Kabla ya kujifunza kozi hii, pia nilisoma Bachelor of Engineering in Electronics and Communication katika chuo cha St. Joseph. Ila nilipomaliza nikaona ni vyema sana nijikite zaidi kwenye electronics na nikabahatika kukutana na fursa ya ufundi wa simu za mkononi. Hapo ndipo nilipoamua kuingia VETA Kipawa na kujifunza ufundi huu wa simu za mkononi. Na mpaka sasa namshukuru Mungu naweza na nafanya kazi zangu vizuri sana. Ufundi wa simu za mkononi ni mzuri na wa encourage au nawakaribisha wanawake wenzangu au hata vijana wenzangu pia ambao wapo mtaani, wengine wahitimu wa vyuo vikuu kama mimi, pengine bado hawajapata nafasi za kazi au hawana vitu vya kufanya, waje wajifunze ufundi wa simu. Ni mzuri na unaeleweka na unalipa. Karibuni.
Ikumbukwe kuwa wakati jamii ikiingia katika uchumi wa kati unaoendeshwa na viwanda, jicho la kipekee linatakiwa kuelekezwa katika makundi maalum katika jamii, hasa watu wenye ulemavu. Makundi ambayo yasiposaidiwa kujikwamua kiuchumi yanaweza kubaki nyuma na kudidimia zaidi kwenye lindi la umaskini. Kuwezesha watu wenye ulemavu kupata ujuzi wa ufundi stadi ni miongoni mwa namna bora za kusaidia makundi hayo kujikwamua kiuchumi. Paulo Ngonyani ni mwanafunzi mwenye ulemavu wa viungo anayejifunza ufundi, uchomeleaji, uungaji na uundaji vyuma katika chuo cha VETA Dar es Salaam.
Disability ziko aina mbili hapa. Kuna mental disability na physical disability. Sasa disability physical kidogo mikono si rafiki sana. Kwa hiyo baada ya kufika pale VETA, sisi akija mwanafunzi tunamwangalia appearance yake na tunaangalia nini atafanya. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba kuna tatizo la hao watu wenye matatizo ya mikono, kwa sababu unaweza ukampa kazi ya muda mfupi akafanya masaa mengi. Kwa hiyo tukagundua, ala, kumbe huyu tukimpatia nyenzo anaweza akafanya kazi muda mfupi na masaa machache. Lengo huyu mtu asiwe disappointment, awe na yeye ajisikie kwenye society kwamba na mimi ninaweza. Kwa hiyo karibu sana.
Kabla ya kuhitimisha kipindi chetu, tupate ujumbe.
Mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA inawatangazia wananchi wote kuwa fomu za maombi ya mafunzo ya ufundi stadi ya mwaka mmoja hadi miaka mitatu katika vyuo vya VETA kwa mwaka 2022 zimeanza kutolewa. Fomu zinapatikana katika vyuo vyote vya VETA nchini na kwenye tovuti ya VETA www.veta.go.tz kuanzia tarehe 2 Agosti hadi 15 Septemba 2021. Karibu ujiunge na mafunzo ya ufundi stadi. Kwa mawasiliano barua pepe info@veta.go.tz, simu 0755 267 489. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA.
Mpenzi mtazamaji, haya machache yanaakisi mchango mkubwa unaotolewa na ufundi stadi katika uendeshwaji wa uchumi wa viwanda. Ndio maana tunasema ufundi stadi kwa ajira na uchumi wa viwanda. Na hapa ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na kushukuru kwa kufuatilia. Panapo majaliwa tukutane tena wiki ijayo, siku na saa kama ya leo. Kwa maoni, ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0755267489, barua pepe pr@veta.go.tz au piga simu namba alama kujumlisha 255 26 29 63 661. Asanteni sana.